Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma wala Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwamba leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko ndani ya tarehe 13 sawa na mwezi 14 Shaabani. Leo ni siku ya Alhamisi sawa na mwezi 14 Shaabani. Ina maana magharibi ya leo, yani ikifika magharibi inakuwa tayari tumeingia katika 15 Shaabani ama nisfi Shaabani. Kwa nini tunaizungumzia hii 15 Shaabani? Ndugu zangu, katika darasa zetu za nyuma tumeielezea sana fadhila zake, mambo yake mengi tumeeleza, na tukaeleza dua za kufanya katika mwezi huu ama katika siku hii ya nisfu Shaabani. Ndugu zangu, siku hii ya leo ni siku moja kubwa, ni siku moja adhimu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi kwa kila siku wanashuka theluthi ya mwisho ya usiku, alafu wananadi kwamba nani mwenye haja nimsaidie, nani mwenye shida nimsaidie, muda ambao kila mmoja wetu anakuwa amelala, mwingine anakoroma wala hana habari. Lakini katika usiku huu wa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapopinduka tu ile siku, bi maana baada magharibi tu tayari Mwenyezi Mungu pale anashuka, bi maana kwamba cha kwanza Mwenyezi Mungu anakagua waja wake, achilie mbali kukagua waja wake, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa msamaha, anatoa msamaha. Msamaha bi maana msamaha wa dhambi. Allah anasamehe madhambi katika siku hii ya leo, isipokuwa watu wawili hawa, na tulishaeleza huko nyuma kwamba hawa hawapati msamaha huu. Mtu wa kwanza ni mushriki, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtu wa pili ni yule ambaye ana chuki, ana magomvi, ana ikidi na jamaa zake. Huyu ni mtu wa pili ambaye hapati msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya leo. Mtume wetu Muhammad yeye alikuwa anakithirisha kufunga sana katika mwezi huu wa Shaabani, mpaka sahaba Usama bin Zaidi alimuuliza Mtume kwamba kwa nini sijapatapo kuona unafunga kwa wingi katika miezi hii yetu mingine, sijawahi kukuona kama unavyofunga katika mwezi huu wa Shaabani. Mtume akamwambia, huwa shahrun, huo ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao, ni mwezi ambao uko baina ya Rajab na Ramadhani, bimaana wengi wanakuwa wanaghafilika nao. Vile vile huwa shahrun, huo ni mwezi ambao turfa'u fihi al-amali, amali za waja huwa zinanyanyuliwa kupelekwa kwa Allah. Mtume akasema, wa ana uhibbu, na mimi ninapenda kwamba amali zangu zinyanyuliwe hali ya kuwa nimefunga. Kwa hiyo ni mwezi ambao Mtume alikuwa anakithirisha sana kufunga siamu katika mwezi huu. Swali la kujiuliza ndugu yangu, je, wewe umefunga alau hata siku moja au siku mbili? Jiulize na majibu utakuwa nayo mwenyewe. Ndugu yangu, leo kubwa nililokuja hapa kukwambia, nataka nikuelekeze baadhi ya dua ambazo unaweza ukafanya katika hii siku ya leo. Na hapa tuelewane kitu kimoja. Hizi dua ambazo tunaelekeza za kufanya katika siku hii ya leo si mahususi kabisa kusema hizi zimekuja kwa ajili ya Shaabani, hapana. Ni dua zozote za kheri unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii ndio siku ambayo Allah huwa anapokea zile amali za waja za mwaka mzima. Mwenyezi Mungu anapokea katika siku hii ya leo. Sasa mimi leo nataka nikuelekeze baadhi ya adhkar na baadhi ya sura fulani za Qur'ani, soma katika siku hii ya leo. Wallahi lazim, mambo yatakuwa ni adhim sana na mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa kama utafanya jambo kama hili. Kwa nini tunaelekezana hivi? Tunaelekezana hivi kwa sababu mimi ninayezungumza hapa ni mhitaji na shida na dhiki. Wewe unanisikiliza vile vile una shida, una dhiki. Sisi dhiki zetu hizi tumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio mfumbuzi, Mwenyezi Mungu ndio tajiri, Mwenyezi Mungu ndio kila kitu kuliko binadamu, kuliko nani. Tumwambie Mwenyezi Mungu haja zetu, tumwambie Mwenyezi Mungu shida zetu. Kwa kila ile shida ambayo uliokuwa nayo, basi hakuna sehemu nyingine ya kukimbilia bali ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo nataka nikuelekeze baadhi ya sura. Jambo la kwanza kabisa, Utaswali salatul haja, ikiwezekana iswali hii kwenye majira saa 6 hivi usiku kwenda saa 7 sio mbaya kama utakuwa mvivu mvivu, lakini kama sio mvivu basi anza kuanzia saa 8 kwenda mbele. Tuchukulie kwa wale wavivu wavivu, labda tuanzie hii saa 6. Utaswali salatul haja raka mbili. Raka ya kwanza utasoma alhamdu na utasoma qul ya ayyuhal kafirun, bi maana suratul kafirun. Afu raka ya pili utasoma alhamdu bi maana suratul Fatiha. Baada ya hapo utasoma suratul Ikhlas, ina maana qul huwallahu ahad. Tayari umeswali, umetoa salamu. Sasa asalamu alaikum warahmatullah kulia, asalamu alaikum warahmatullah kushoto. Baada ya kutoa salamu, pale pale kwenye kikazi chako ulichokaa, kabla hujanyanyuka, hujafanya chochote, fanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, msabihi Mwenyezi Mungu mara 1000 pale pale. Sema subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wal azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wal azim. Utafanya hivyo mara 1000. Ukimaliza hapo utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Neno hili nalo lifanye takriban mara 100. Ukimaliza kusema neno hili mara 100, chukua mashafu kama hujahifadhi, soma Suratul Waqia. Suratu Al-Waqia. Kwa nini uisome Suratul Waqia? Hii kwa maelezo ya Mtume anasema hii ndio sura ya utajiri. Mimi nina imani hapa sisi sote shida yetu 90%, achilia mbali maradhi nini, lakini kikubwa ni riziki. Ili tusidanganyane ndugu zangu, wengi wetu sisi tuna kilio cha nini? Cha riziki. Kwa hiyo unaisoma ile Suratu Al-Waqia. Na ndio maana mimi nikatoa ofa nikasema siku ya leo nimetoa ofa ya watu 50 mpaka 60, mimi nitawafanyia dua. Cha msingi tu wanitumie majina yao katika namba yangu ya WhatsApp. Majina yao hayo wayatume kwenye WhatsApp, wasitume katika message ya kawaida, nitakuwa sioni. Maana za kawaida zinaingia ni nyingi nyingi sana. Unanitumia majina yako matatu na unaambie tatizo ni nini, twende tukamlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namba ya WhatsApp ni 0740 50 34 mwisho 54. Hiyo ndio namba ya WhatsApp 0740 50 34 mwisho 54. Kwa hiyo unaisoma ile Suratul Waqia mpaka mwisho. Ukimaliza kuisoma Suratul Waqia mpaka mwisho, sasa hapo mswalie Mtume Muhammadi mara 500. Mswalie Mtume Muhammadi mara 500. Utasema Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallam. Nimekupa ile fupi ambayo kila mmoja anaweza akaifanya. Achilia mbali ile salatu Ibrahimia ile, nimekupa hii kwa ufupi tu, ifanye hii mara 500. Kwa hiyo utaanza na Al-Waqia. Kwanza utaanza subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wal azim, al-azim. Hii mara ngapi? Mara 1000. Ukimaliza hiyo utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100. Ukimaliza hapo ndio utasoma suratu Al-Waqia yote mpaka mwisho. Ukimaliza hapo sasa ndio unasoma hii nilokuambia hapa mwishoni hapa, unakwenda kumswalia Mtume Muhammad mara 500. Ukimaliza hapo ndugu yangu, sasa ndio kaa kitako, mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, mwambie Mwenyezi Mungu shida yako, mwambie yani sema na Mola wako, lia na Mola wako. Tena ikiwezekana kama chozi lipo karibu, basi litoe chozi pale, lia na Mola wako. Wallahi lazim ndugu yangu nakwambia, kama utasoma hivi ninavyokuelekeza, wallahi lazim inawezekana kabisa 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 ndani ya siku 7 hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa majibu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa majibu yake kama utayafanya haya biidhnillahi Ta'ala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku yenyewe ni leo, tuitumie siku ya leo. Leo ndio usiku wa nisfi Shaabani, twende tukamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah niishie hapa. Yule ambaye hajasubscribe inshallah basi asubscribe ili kila darasa tutakaloleta basi aweze kulipata biidhnillahi Ta'ala. Na wale ambao wanaangalia darasa zetu lakini bado hawajasubscribe, mimi ni washauri wafanye hivyo, na usiache kulike ama comment ili tuone wangapi ambao wanafuatilia darasa zetu.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.